Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Paula. Aha, by the way ni kwamba Paula bwana yuko Uturuki, ameingia Uturuki na tumemwona akiwa ameposti picha akiwa yuko na binti yule wa Haji Manara, mtoto wa Haji Manara. Tumemwona akiwa yuko na Paula huko Uturuki. Hatujajua kwamba binti amerudi shule kusoma au vipi, lakini tunakumbuka tu kwamba huku Tanzania tayari alishaanza kuwa na biashara, na ni biashara ya kuuza nguo. Ana duka liko pale Mlimani City pale, kabla ya hujafika Mlimani City nyuma pale. So ni kwamba Paula ana biashara yake ambayo anaendelea nayo. Sasa haijajulikana kwamba ameenda Uturuki kwa ajili ya mambo ya shule au kwa ajili ya mambo ya kibiashara, lakini tumefahamu kwamba alikuwa yuko huko na yule binti wa Hamida, binti wa Haji Manara. Ni kwamba wote bwana wameonekana wakiwa wako huko Uturuki. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba tumenotice kitu kingine tena hapa, ni kwamba kufuatia ule mzozo ambao ulikuwa unaendelea baina ya Rayvanny na Paula bwana, ni kwamba kufuatia ule mzozo wa Rayvanny na Paula ni kwamba mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba sababu ya Rayvanny na Harmonize kugombana ni kwamba ilikuwa ni kwamba Harmonize aliweka maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story kwamba wasanii wapunguze suala la kuachia nyimbo aina za amapiano ambazo amapiano hizo wanapenda sana kuimba mashairi ambayo yanahusiana na pombe, na hilo ni suala la kweli kabisa isitokea mwaka 2021 22. Ni kwamba ilikuwa ni mwendo wa kuachia ngoma za mapiano ambazo zinahusiana na mambo ya kunywa pombe, kulewa, tungi na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mwaka huu 2023 Harmonize akatoa hiyo rai kwa wasanii wenzie kwamba wapunguze masuala ya kuimba nyimbo ambazo zinahusiana na pombe, na akatoa sababu ambazo tumeshazizungumza katika video zilizopita kwamba kuna watoto ambao pia ni mashabiki wa wasanii hawa. Sasa inakuwaje mtoto anakushabikia alafu unaimba mambo ya pombe kila siku na vitu vingine kama hivyo? Lakini pia vile vile akasema kwamba hata mashabiki wenyewe pia sio kwamba wote ni wanywaji. Hususani huu ni mwezi Januari, ukiwaimbia watu kuhusiana na mambo ya pombe unakuwa tu kama unawachanganya. Hayo yalikuwa ni maoni tu ya Harmonize, ulikuwa ni mtazamo wake, ambapo Rayvanny bwana alikasirishwa na hilo swala kwa sababu yeye mwaka huu hapa 2023 tayari ameshaachia track ambayo iko mtaani ambayo inahusiana na mambo ya pombe, ameimba yeye akiwa yupo na Mac Voice. Kwa hiyo lile dongo alivyolitoa Harmonize, Rayvanny akahisi moja kwa moja linamlenga yeye, so ukaanza tena ugomvi, na katika huo ugomvi wakagusia mpaka vitu ambavyo vilipita, mambo ya Paula humo ndani, picha, video na conversation kuvuja na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii bwana imekumbushia vitu ambavyo vya zamani sana. Kama nakumbuka vizuri ni kwamba ilikuwa inasemekana kwamba Harmonize bwana alikuwa anataka kutoka na Paula, kipindi hicho hicho alikuwa ana date na mama yake, na Rayvanny wakati huo ndio alikuwa yuko katika mahusiano na binti huyo Paula, kitu ambacho bwana ikasababisha mambo yakawa ni moto kweli kweli. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba siku hii ya leo Paula, tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Paula na Harmonize hawako katika good terms, ukizingatia kwamba hii yani issue ya Paula na Harmonize sana sana ni kama mkataba, yani kwamba Harmonize akiwa yuko na ana date na mama mtu, basi obviously Paula naye pia anakuwa kama family, wote wanakuwa pamoja. Lakini iwapo kama Harmonize ya date na Kajala, basi yeye na Paula kidogo kuna umbali fulani hivi. Na kama unakumbuka vizuri kitu ambacho kuna kipindi ambapo Rayvanny alikuwa na date na Paula, Harmonize amerudiana na Kajala, mambo kidogo yalikuwa very awkward, na tukaja tukaona ghafla tu kwamba baada ya Rayvanny kuachana na Paula, tukaona Paula akaanza kusupport nyimbo za Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So this time around, baada ya Kajala na Harmonize kuachana tena kwa mara nyingine, inaonekana tena kama vile mahusiano ya Harmonize na Paula hayako sahihi, lakini still kwa mara ya kwanza kabisa tokea Harmonize aachane na Kajala, tumeona leo bwana Paula siku ile ya huo mzozo ulivyoanza ni kwamba Paula bwana aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ile posti ya Harmonize. Ni kwamba Paula alipiga screenshot ile posti ya Harmonize katika Insta story ambayo ilikuwa inazungumzia suala zima la Harmonize alikuwa ana compare, kwa sababu Rayvanny alizungumza maneno ambayo yalikuwa kama vile ni dharau au kashfa kwa Harmonize.
Ni kwamba Rayvanny alikuwa anadai kwamba yeye amemzidi Harmonize kwa kila kitu, kuanzia tunzo, namba, streams na vitu vingine kama hivyo, hata hit songs. Ni kwamba Rayvanny alikuwa anadai kwamba yeye ana hit song nyingi kuliko Harmonize. Kwa hiyo Harmonize hamgusi kivyovyote hata kifedha, kitu ambacho Harmonize akaamua kutoa ushahidi wa ngoma mbili, ngoma yake ambayo alifanya na Wasauzi, akatoa na ngoma nyingine ambayo pia Rayvanny alifanya na Wasauzi, ambapo ngoma ya Rayvanny ilikuwa ina views milioni 5,600,000, ngoma ya Harmonize ikawa ina views milioni 20. Ngoma ya Mangakiwe hapa naizungumzia, ambayo Harmonize alifanya remix ya ile ngoma ya Mangakiwe ambayo alikuwa na Wasauzi, wakati ile video yenyewe original ilikuwa na views milioni 11, lakini remix ambayo alifanya Harmonize ikawa na views milioni 20. Wakati huo Rayvanny yeye pia alifanya ngoma pia na Wasauzi ikawa na views milioni 5,600,000, kitu ambacho ni bonge moja la gepo, amemchapa Rayvanny haraka sana. Sasa hii bwana imekuja kuonekana hapa ambapo sasa Harmonize yeye aliposti huo ushahidi hapa akasema kwamba, akaandika kwamba this dude is on my neck again, tufanye wewe ndio Konde Boy yaishe 20 million it's your uncle did this. Aliandika hivyo Harmonize, nadhani nakumbuka. Sasa hapa tunafahamu kwamba Kiingereza cha Harmonize the way kilivyo ni kwamba uaga mara nyingi sana uaga anachapia kwenye swala zima la spelling, na hapa pia ni kwamba Harmonize bwana alichapia hapa kwenye swala zima la spelling. Alisema kwamba this dude is on my neck, lakini ile neck alikosea baadaye kuandika NECK, yani neck ya shingo, yeye ameandika NACK, yani imekuwa kama vile nak fulani hivi, ambapo ni spelling error, ambapo bwana Paula akiwa kama msomi naona amekuja hapa kumrekebisha aliyekuwa baba yake wa kufikia, amekuja hapa kumrekebisha kwa sababu hivi jamani, ni nak au ni neck, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, kitu ambacho watu wakaona bwana Paula bwana naona kama vile anatafuta ugomvi na Rayvanny. Kwa mtu hapa anasema bwana Paula sitaki shule, ameacha shule, ameingilia ugomvi wa Rayvanny na Harmonize. Okay, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mwingine anasema kwamba bwana kikweli mimi niwe mkweli tu, Rayvanny hamwezi Harmonize, si muda mrefu tutasikia kaenda polisi. Okay, kuna mtu hapa anasema bwana tatizo watu wa karibu 30 alafu Konde ni mmoja, majibu yanakuja, huwezi kitu bali unaweza ukamshambulia kwa maneno na sio kimziki. Paula kaandika wapi na alafu wewe bwana unaona tuchanganya. Okay, kwa mtu akasema bwana Hamo kama Mandonga tu, ushindane naye hauwezi, ushinde kama hujashinda, ushindwe kama kakushinda. Kuna haja gani ya kumjibu kijiji kizima? Ameuliza hivyo. So ni kwamba kila mtu bwana hapa amekuja kuweka maoni yake, lakini kitu ambacho kimemata hapa ni kwamba Paula bwana alimrekebisha kidogo Harmonize, alikuwa amechapia spelling, kitu ambacho tumeshakizoea kwa Harmonize, huwaga anachapia sana spelling kwenye swala zima la uandishi. Harmonize ana uwezo mkubwa sana siku hizi wa kuongea Kiingereza, lakini sio kwenye swala la kuandika, anakoseaga sana spelling, grammar na vitu vingine kama hivyo. So Paula amekuja kumrekebisha. Unalizungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba Paula amemrekebisha Harmonize kwa heri au kwa shari, kama vile kumwaibisha au kumfedhesha? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.